Na ndugu mpenzi mtazamaji, ambao wewe ni mpenzi kamili wa runinga ya Kongowea, karibu sana katika awamu ya saa 1 kwenye taarifa kamili, na leo ikiwa ni siku ya sita ambayo ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa Januari mwaka 2026. Na mpenzi mtazamaji, Waswahili walisema kuwa mkoko bado ndio umeanza kualika maua, manake mwaka bado ni mbichi. Lakini kabla ya kuletea taarifa kamili, mpenzi mtazamaji, niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu jalia kwa kuweza kuturuzuku hidaya ya uzima, maana sisi hapa tulipo tunakolwa mbawazi wa Mola jalia. Karibu kwenye meza ya habari. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewataka viongozi wa kisiasa kutojihusisha na siasa wakati huu wa utekaji nyara, huku akiwarai wanasiasa kwamba wakaweze kuachia vyombo vya usalama kuweza kutekeleza kazi yao, huku akisema kwamba wahusika waweze kufikishwa katika vituo vya usalama. Na kwingineko ni kwamba kando na hayo, Barasa vile vile alitoa wito kwa serikali kuu kwa kuweza kuunga mkono ugatuzi kwa kuhakikisha hakuna kaunti itakayotatizika, kuweza kuhakikisha hakuna kaunti, mradhi mpenzi mtazamaji, kwamba hakuna kaunti itakayotatizika katika mgao wao wakati wa kuidhinishwa kwa fomula ya nne ya mgao huo wa mapato.
Tunajua ya kwamba mtu akienda hospitali, kiongozi alienda hospitali, he drove himself to go to hospital. Alafu nakuta mtu anasema, "How come he didn't go to ICU?" You cannot drive yourself to hospital alafu unapelekwa ICU. Mheshimiwa Tale drove himself to CGH at 10 p.m. He was coughing, akitoa damu na pia alikuwa na chest pains. Akapewa madawa and in the morning he was feeling okay. Ikifika around saa 2 akienda kuota jua pale nje, he came back 8:30, he collapsed and passed on. How do you blame the county government for somebody who has died of a blood clot? Kuna visa vingi sana ambavyo tumehudhuria, wananchi wanakufa because of blood clot. Kulikuwa na mheshimiwa nominated Faustin, she actually died of a blood clot akiwa kule Aga Khan. So viongozi, let us not politicize funerals and raising emotions ya familia kwa sababu we want to take political mileage. We condemn what happened yesterday, na sisi kama viongozi, let us be uniting people. Tunashukuru sana Rais anajaribu kuunganisha watu wote, na sisi kama viongozi hapa, whatever we speak in funerals, we should be focusing on uniting wananchi wote ili tufanyie watu maendeleo kwa njia moja. Sina bwene. Jambo lingine, kiongozi MCA amesema bursary forms zinapatikana kwa ward administrator, na mimi nataka kuambia wanasheyo wote hizo forms siku ya mwisho ni tarehe 17. Let us take those bursary forms ili tujaze, na ombi la mheshimiwa wetu wa hapa, hiyo ni mambo ambayo tutaongea na viongozi wote wa county assembly ili tukuwe na affirmative action, because it is only the county assembly that can give affirmative action kwa mambo ya bursary. Mkiweka affirmative action kwa ofisi ya gavana, we can manage those special cases ikiwemo vijana ambao wanatoka hapa. Nashukuru sana mwalimu mkuu vile uliomba ECD. Nimeongea na mheshimiwa wa hapa, ameweka katika budget ya mwaka huu, we are going to construct ECD center hapa Bondeni Primary, na mimi mwenyewe nitakuja hapa kufanya official ground breaking ya ECD hapa katika shule yetu ya msingi. Nikimalizia kwa sababu ya wakati, mimi nashukuru sana viongozi wote. Nashukuru sana viongozi wetu kwa madaktari, the leadership of the nurses of Kakamega County. I want to appreciate you in a special way kwa sababu mlijadiliana na viongozi wetu and you have called off the strike of nurses in Kakamega County. I'm aware nationwide we shall be having a strike madaktari, lakini hapa Kakamega, because we give dialogue opportunity. Sisi tumeongea na madaktari wetu, we have addressed their issues and I want to appreciate all the nurses and the leadership of the nurses in Kakamega for giving dialogue an opportunity.
Kwa sababu tumesema we give priority kwa watu wetu. Mambo ya afya pia, nachukua fursa hii kuwarai nyinyi wote kujisajili kwa ile Taifa Care. SHA is very important for registration. Itasaidia watu wetu kupata matibabu. Sisi kama viongozi kila mwezi tunakatwa pesa. Tumejitolea kusaidia wananchi. Mimi mwenyewe nakatwa almost 60,000 kila mwezi, na hiyo pesa itasaidia mambo ya Taifa Care. Hao viongozi ambao wamekaa hapa, wengine wanakatwa shilingi 40,000, wengine wanakatwa shilingi 30,000 kila mwezi. And the only way hizo pesa zitawasaidia ni mjisajili kwa Taifa Care. Kakamega County hivi sasa tuko nambari 5 kwa kujisajili kitaifa. Nataka by the end of February we should be the county that is leading in SHA registration, kwa sababu tukishajisajili katika Taifa Care itasaidia watu wetu kwa mambo ya matibabu, kwa sababu ndio jambo sugu sana hapa Kakamega.